Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah mtukufu na kumtakia wingi wa rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad pamoja na ali zake na masahaba wake na kila mwenye kufuata njia ya uongofu wake mpaka siku ya malipo. Tunamshukuru Allah mtukufu kwa neema yake ya kukutana katika darsa mbalimbali tunazochukua katika sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Darsa yetu ya leo inakamatana na wale watu wa aina saba ambao Allah mtukufu atawahusisha kwa kivuli chake siku ya Kiyama. Ametuambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Imamu Rabi' ibn Habib rahimahullahu ta'ala kwa kupitia shekhi wake al-Imam Abu Ubaida Muslim bin Abi Karima rahimahullahu ta'ala wa radhiya anhu, na yeye hadithi hii kaipata vile vile kwa shekhi wake al-Imam Jabir ibn Zaid radhiyallahu anhu, na Imam Jabir ibn Zaid vile vile hadithi hii kaipata kwa shekhe wake ambaye ni sahaba miongoni mwa masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Na sahaba huyu Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, hadithi hii ameipata kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, watu wa aina saba Allah mtukufu atawafunika katika kivuli chake siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake tu Allah mtukufu. Ndugu zangu Waislamu, haina maana kwamba Allah mtukufu ni mwili unaotoa kivuli, la. Allah mtukufu ametakasika na kuwa yeye mwili. Allah mtukufu si mwili. Allah mtukufu hana umbile. Allah mtukufu ameumba kila kitu. Kuwepo kwake kumetangulia viumbe vyote. Kuwepo kwake kumetangulia sehemu na wakati. Hana sifa yeye ya kudhibitiwa na sehemu, wala hana sifa yeye ya kudhibitiwa na wakati. Kuwepo sehemu na wakati na kukosekana sehemu na wakati kwake yeye ni sawa. Allah mtukufu huwa alghaniyu, Allah mtukufu ni mkwasi. Lakini kivuli chake hapa, kwa maana kivuli hichi Allah mtukufu atakijaalia siku ya Kiyama kivuli mahsusi, kivuli cha rehma kwa waja wake hawa wa aina saba siku hiyo nzito. Wa kwanza nani, ndugu zangu Waislamu? Wa kwanza anatuambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imamun adil, ni kiongozi mwadilifu. Kiongozi mwadilifu ni mtu wa aina ya kwanza ambaye atapata kivuli hichi cha Allah mtukufu siku ya Kiyama. Mtu wa pili ni nani, ndugu zangu Waislamu? Mtu wa pili, washabun nashaa fi ibadati llahi azza wa jalla, na kijana amenyanyukia katika ibada za Allah mtukufu. Ikiwa wewe ni kijana unasikia mawaidha haya, basi jua kwamba una fursa kabla ya ujana wako haujapita. Ingia katika ibada za kumwabudu Allah mtukufu ili uweze kufanikiwa siku ya Kiyama, uwepo katika kivuli hichi mahsusi cha watu wa aina saba hizi katika siku hiyo nzito, siku ya Kiyama. Watatu, ndugu zangu Waislamu, wa rajulun qalbuhu mutaalliqun bilmasjidi idha kharaja minhu hatta yauda ilayhi, ni mtu moyo wake umekamatana na msikiti, anapotoka msikitini anatamani kurejea ndani yake. Taban, mtu mwenye sifa hii bila shaka atakuwa moyo wake umekamatana na ibada za Allah mtukufu, hususan sala, hasa hasa sala ya jamaa. Inakuwa sala ya jamaa yeye haimpiti, akimaliza tu anatamani ufike wakati ahudhurie msikitini, awe katika safu ya mbele kabisa. Taban, sala ina sifa yake, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika sala Inakataza mabaya na machafu. Hata imekuja katika athar, man lam tanhau salatuhu anil nahyi wal munkar fala salata lah, yule ambaye sala yake haijamkataza na maovu na machafu, huyo hana sala. Ndugu zangu Waislamu, huyu ni mtu ambaye Allah mtukufu atamjaalia katika kivuli chake siku ya Kiyama. Tunaendelea ndugu zangu Waislamu kueleza anayefuatia baada ya huyu ni nani? Warajulani, na watu wawili, tahaba fillahi, wamependana kwa ajili ya Allah mtukufu peke yake. Ijtamaa watafarraqa ala dhalika, wamekusanyika na wanatawanyika katika hilo la kupendana na Allah mtukufu. Kwa maana watu hawa ndugu zangu Waislamu, haki wakusanyi wao chochote chingine isipokuwa kile anachokiridhia Allah mtukufu. Taban Allah mtukufu haridhii maovu wala haridhii machafu. Anayoridhia Allah mtukufu ni utiifu wake, anayoridhia Allah mtukufu ni ibada zake. Kwa maana hiyo hawa wanapendana kwa ajili ya Allah mtukufu katika yale ambayo Allah mtukufu ameyaridhia kwa waja wake. Wanakutana kwa ajili ya hayo na wanafarikiana kwa ajili ya hayo, wanaachana kwa ajili ya hayo. Hakiwakusanyi wao pato la dunia, wala haliwakusanyi wao chochote jingine lolote lile katika mambo ya hadhi za kidunia dunia, la, wao wanakusanyika kwa ajili ya Allah mtukufu. Ndugu zangu Waislamu, anaendelea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutueleza watu hawa saba ambao amewahusisha Allah mtukufu kwa kivuli maalum atakachokijalia siku ya Kiyama, kwa kutuambia baada ya huyu, wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat ainahu bidumu'i min khashyati llahi, na mtu amemtaja Allah mtukufu akiwa peke yake, basi macho yake mawili yakabubujika machozi kwa kumwogopa Allah mtukufu, kwa kumnyenyekea Allah mtukufu. Bila shaka mtu mwenye sifa hii tayari moyo wake umejawa na hofu ya Allah mtukufu, anajihesabu nafsi yake, anajiona yeye katika hii dunia bado hajatekeleza yanayomwajibikia mbele ya Mola wake. Taban anafanya hivi kwa kutarajia rehma za Allah mtukufu na kuhofia adhabu za Allah mtukufu na makasiriko ya Allah mtukufu. Kwa hivyo Allah mtukufu mja huyu anamtunukia siku ya Kiyama kwa kivuli maalumu. Baada ya huyo, ndugu zangu Waislamu, anatuambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa huyu anayefuata, anatuambia wa rajulun, na mwanamme, da'athu mra'atun dhatu husnin wa jamalin faqala inni akhafu Allaha rabbal alamin, ameitwa na mwanamke mwenye uzuri wa kuvutia, akasema mimi namuogopa Allah mtukufu, Mola wa ulimwengu wote. Ameitwa katika uchafu, uchafu wa uzinifu au uchafu asioridhia Allah mtukufu, unaokamatana na matamanio ya kinafsi, matamanio ya kijinsia, yeye akajiepusha nayo kwa kumwogopa Allah mtukufu, si kwa jingine lolote lile. Kuna mtu anajiepusha na machafu ya uzinifu, pengine kwa kulinda heshima yake katika jamii, pengine kwa kuogopa maradhi, pengine kwa kuhifadhi watoto wake na mfano hayo, au kuondosha wasiwasi katika nafsi yake. Huyu yeye kilichomlinda na machafu ni kumwogopa Allah mtukufu, si jingine lolote lile. Taban hayo mengine Allah mtukufu ameyajaalia kuwepo katika maridhio yake Allah mtukufu. Wewe kuwemo katika kumwabudu Allah mtukufu, basi Allah mtukufu anakuvuika Anakugubika kwa rehema zake na mazuri yake ambayo waje yanawavutia upande wako. Hakuna neema kubwa kama mja kuwemo katika ibada za Allah mtukufu, akashughulikia nafsi yake katika yenye kumridhia Allah mtukufu na kuyaridhia Allah mtukufu. Mtu wa saba, ndugu zangu Waislamu, ni mtu mwenye sifa hii. Wa rajulun, na mtu huyu tasaddaqa bisadaqatin, ametoa sadaqa, fa akhfaha, akaificha sadaka ile isijulikane, hata la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminu, mpaka mkono wake wa kushoto haujui kilichotolewa na mkono wake wa kulia. Basi huyu vile vile Allah mtukufu amemtayarishia kivuli chake maalumu siku ya Kiyama. Ametoa sadaka, sadaka ile akaificha, akaifanya ya siri kiasi cha kwamba mkono wa kushoto haujui kilichotolewa na mkono wa kulia. Taban, haina maana kwamba haifai kudhihirisha sadaka. Inafaa kudhihirisha sadaka ikiwa tu madhihirisho yale si kwa lengo ya kujipatia umaarufu, wala si kwa lengo la kujulikana na kusemwa fulani ni tajiri au fulani ni karimu au ni fulani anatoa sadaka, la, lakini ni kwa lengo la kushajiisha wengine wanaotaka kutoa katika njia ya Allah mtukufu. Kuna tatizo katika hilo. Allah mtukufu anatuambia kwenye kitabu chake, intubudu sadaqati fa ni'mahi, ikiwa mtadhihirisha sadaka zenu basi ni ubora ulioje wa sadaka hizo. Wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqaraa fahuwa khairun lakum, na ikiwa mutazificha na mkawapa mafakiri basi hilo ni kheri kwenu, ni bora zaidi kwenu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hawa ni watu wa aina saba ambao Allah mtukufu amewatayarishia kivuli maalumu siku ya Kiyama. Wa kwanza imamu mwadilifu, wa pili kijana aliyenyanyukia katika ibada za Allah mtukufu, wa tatu ni mtu ambaye moyo wake umefungika na msikiti, akitoka anatamani kurejea. Wa nne ni watu wawili ambao wanakutana na kuachana kwa ajili ya Allah mtukufu peke yake. Watano ni mtu ambaye anakaa na kumdhukuru Allah mtukufu mpaka machozi yanamtoka katika macho yake kwa kumwogopa Allah mtukufu na kumhofia Allah mtukufu. Wa sita ni kijana aliyeitwa na mwanamke katika uchafu, basi yeye akavunja maitiko hayo na akajiondosha katika sehemu hiyo kwa kumwogopa Allah mtukufu. Na wa saba ni yule ambaye anatoa sadaka yake kwa siri kiasi cha kwamba mkono wa kushoto haujui kilichotolewa na mkono wa kulia. Tunamwomba Allah mtukufu atuwafikishe katika kheri, atukubalie mema yetu, atusamehe makosa yetu na atujalie katika waja wake wema hapa duniani na kesho akhera. Hadha wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.